Kanisa linatabarukiwa na Mhashamu Baba Askofu Flavian Kassala wa Jimbo Katoliki la Geita, akisaidiwa na askofu wa jimbo jirani katika Metropolitani ya Mwanza, jimbo la Bunda, Askofu Simoni Masondole, wakilipaka mafuta na kulifanya sasa lipendeze kabisa, lifae kabisa, liwe la muhimu sana katika ibada za kanisa. Endelea kuangalia matangazo haya kutoka channel yetu ya Geita Catholic Diocese Online Television. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment na kuweka maoni yako, lakini vile vile usisahau kushare, watumie wengine katika makundi mengine ya WhatsApp, watumie katika Facebook, watumie katika YouTube, watumie katika Twitter na kadhalika. Na yote haya Injili kiganjani kwako. Tunaendelea kushuhudia matakatifu ya Mungu kupitia mtandao wetu. Endelea kufuatilia mwenyewe mtazamaji wangu. Lakini pia tutakumbuka kwamba katika kutabaruku altare, mafuta pia hupakwa katika nguzo za kanisa, katika sehemu iliyowekwa mishumaa na misalaba. Mafuta hupakwa katika kuta, alama ya kulitabaruku kanisa lote, kwa sababu kanisa lote haliwezi kupakwa mafuta.
Na sasa baada ya paka hiyo jetezo kadhaa, kwanza atafukiziwa yeye na hatimaye atafukiziwa hizi kuta za jengo hili. Kumbe naomba tusimame kwanza kwa sala.
Sala hii ifike mbele yako, e Bwana, kama moshi.
Mbele yako e Bwana
Kama moshi wa ubani, na jinsi nyumba hii inavyojaa harufu nzuri, na kanisa lako lijae harufu nzuri ya Kristo.
Wanakwaya, mtuongoze kwa wimbo unaofuata.
Na hapo Mhashamu Baba Askofu huweka ubani katika chombo maalum kinachoitwa thuribo. Ni chombo cha kuitakasa sasa altare na kuifanya iwe na nguvu za kimungu na ifae kwa ajili ya maadhimisho matakatifu, na nguvu za aina yoyote zilizoovu haziwezi kamwe kufanya chochote hapo. Mtazamaji, hii ndiyo liturujia ya Kanisa Katoliki ambapo kanisa linasimama kama alama ya Kristo mwenyewe. Kanisa ni Kristo mwenyewe. Wakristo wa Katoliki daima mnapohudhuria misa takatifu mnapata baraka kubwa sana. Ni baraka zinazounganisha mbinguni na duniani, kama vile Mtakatifu Yakobo alivyoota ndoto akiona malaika wa Bwana wakipanda na kushuka kutoka mbinguni kuja duniani na kutoka duniani kwenda mbinguni. Ni alama ya mbingu na nchi kuungana. Anayefanikisha muungano wa mbingu na dunia si mwingine ni Yesu Kristo. Ndio maana tunaposali misa tunasema katika sala ya Mtakatifu, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako, hosana juu mbinguni. Hivyo ndivyo ukuu wa maadhimisho matakatifu yaliyopo katika Kanisa Katoliki. Altare takatifu ni mahali ambapo pamejaa utakatifu, ni mahali ambapo kweli sadaka ya altare, sadaka ya Kalvari, sadaka ya kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo hufanyika hapo. Na hivyo basi tunavyoangalia maadhimisho haya matakatifu yatusaidie kwa ajili ya utakatifu wetu sisi wenyewe. Baada ya kufukiza altare, mtumishi huenda kuwafukiza maaskofu, na katika kuwafukiza maaskofu kisha anawafukiza mapadre, alama ya sisi wenyewe, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Siku ya kubatizwa tulifanyika hekalu la Roho Mtakatifu. Hivyo wanafukiziwa hawa maaskofu na kisha mapadre ambao ni waamini wa daraja. Lakini haikomei hapo, ubani pia utakwenda kufukiziwa kwanza kwenye nguzo za kanisa lililotabarukiwa. Wakati moshi ukiendelea kufuka juu ya altare, alama ya Kristo mwenyewe anayepanda kama sadaka safi, sadaka takatifu, sadaka isiyo na mawaa, sadaka ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika utakatifu na ukamilifu wake hutolewa hapo altareni na kwenda mpaka juu mbinguni mbele ya uso wa Mungu Baba Mwenyezi. Na hivyo basi tuendelee kufuatilia ibada ya kutabaruku. Sasa wanafukiziwa moshi mapadre. Tuendelee kuangalia tukio hili la ajabu. O Sacramentum Pietatis, O Signum Unitatis, O Vinculum Caritatis. Haya ni makuu ya Mungu. Ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.